Yako wewe. Ninakushukuru kwa upendo wako na kwa baraka zako. Nipo hapa tena nikiomba neema yako, baraka zako, wokovu wako na uponyaji wako. Yesu mwema, ninakupenda na kuamini na kutumainia. Unibariki, uniponye, unilinde, unifungue, uniweke huru.
Unilinde, unifungue, uniweke huru.
Asante Yesu, sifa kwako Yesu.
Asante Yesu, sifa kwako Yesu.
Amina.
Amina,
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
amen.
Pe Bwana Yesu makofi ya kutosha kabisa. Chukua nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini pia kuwashukuru mapadre ambao wako katikati yetu, masista wetu, makatekista wetu, viongozi wa karismatiki na viongozi mbalimbali wa halmashauri ya walei, viongozi wa taasisi mbalimbali walio katikati yetu. Nimshukuru mwalimu wa somo la kwanza, wanakwaya na watumishi wenzangu wengi, na sisi wote hapa taifa la Mungu ambao tumekusanyika kwa namna ambavyo Mungu anaendelea kututetea. Mungu awabariki sana na karibuni sana sana sana. Lakini tunawashukuru pia kwa namna pekee mafundi mitambo ambao wanapambana kuhakikisha tunasikilizana pamoja na changamoto za umeme za hapa na pale. Hebu tuwapigie makofi mafundi wetu mitambo, wanafanya kazi nzuri sana sana sana. Kama unaandika, andika kabisa pale, moyo wa ukarimu.
Ukarimu, moyo wa ukarimu, wa ukarimu,
Moyo wa nini jamani? Kwa sauti rudia, moyo.
moyo wa ukarimu, moyo wa ukarimu.
Tena hiyo ndio point kubwa ambayo unatakiwa uwe nayo. Tunaita the heart, kwa sababu unajua tunachanganya na Kiingereza kidogo. Kuna watu huko duniani wanatusikiliza kupitia Njombe TV. Amina. Hallelujah. Inaitwa the heart of generosity. To be generous, kuwa mkarimu. Yaani hiyo ni jambo la msingi sana, kuwa mkarimu. Kwa asili kabisa sisi wa Tanzania ni wakarimu. Yaani hatuna mashaka, hata ukienda nchi nyingine wanatusifia kwa ukarimu wetu. Nikutana na watu ambao wametembea tembea huko na huko, wakaniambia kwa Afrika watu wanaoongoza kwa ukarimu. Kila nchi na namna yake ya kuonyesha ukarimu na namna yake ya kuonyesha ukarimu na utoaji. Kwa mfano ukienda Ulaya wanakuambia Wajerumani ni wakarimu sana ukilinganisha na Waingereza na watu gani. Waingereza ni wabahili, ni wakarimu. Kwa hiyo Wajerumani ni wakarimu sana kwa Ulaya, ndio inavyosifika huko. Kwetu sisi Afrika wanasema Tanzania, Botswana ni watu wakarimu sana, angalau kwa nchi chache na sehemu kadhaa, baadhi ya makabila ya Nigeria machache, lakini pia na Uganda baadhi ya makabila. Lakini makabila yote ni wakarimu, wana namna zao za kuonyesha ukarimu. Lakini kama nchi ile ujumla wake wa Tanzania tunasifika kwa ukarimu huko duniani. Jina la Bwana libarikiwe. Tumpigie Mungu makofi kwa ajili ya hiyo. Tunasifika hivyo. Tabia ya ukarimu ni tabia ya Mungu. Ni tabia ya nini jamani? Ya Mungu. Mungu tangu zamani, unapoangalia teolojia ya uumbaji, the theology of creation, ile teolojia ya uumbaji inaelezea kwa upana sana habari ya ukarimu wa Mungu. Tunazo aina mbili za uumbaji. Aina za uumbaji ziko mbili. Ziko ngapi jamani? Mbili. Ni rahisi kabisa, kila mtu anaweza akajua. Two types of creation, aina mbili za uumbaji. Ya kwanza kabisa tunaita uumbaji mdogo. Hebu sema uumbaji mdogo. Inaitwa low creation kwa Kiingereza, low creation. Hiyo uumbaji mdogo. Uumbaji mdogo ni nini? Ni vitu vyote unavyoviona kwa macho na ambavyo huvioni kwa macho, ambavyo sio binadamu. Hilo anga unaloliona, huo upepo na hali ya hewa unayoinusa, ardhi uliyoikanyaga, miti, wanyama, ndege, aina zote za samaki. Hata huko baharini unaposikia kuna papa, kuna nyangumi, ni wakubwa. Unaposikia wanyama wakubwa kama tembo, wanaingia kwenye kundi la uumbaji mdogo, wakiwemo malaika, Yaani hata malaika tunayefundishwa ndani ya kanisa Katoliki anaitwa Gabrieli, Rafaeli na Mikaeli, maserafi na makerubi. Wote hawa wanaingia kwenye kundi la uumbaji mdogo kiteolojia. Halo? Na giza unaloliona mchana, mwezi unaouona kule, jua, nyota, mvua, vyote hivyo vinaingia kwenye kundi la low creation, uumbaji mdogo, vyote vinaingia pale. Alafu kinabaki kiumbe kimoja tu kinaitwa binadamu. Hebu sema binadamu. Binadamu ndo anaitwa uumbaji mkubwa, high creation. Nini maana yake? Na ukiangalia masimulizi ya uumbaji kwenye kitabu cha Mwanzo, nyote mnakifahamu vizuri, sura ya kwanza yote hatutasoma sasa hivi. Ukisoma kuanzia aya ya kwanza mpaka ya 25, Mungu anaumba vitu vingine. Alafu akifika aya ya 26 ndo Mungu anamfanya mwanadamu kwa sura na mfano wake. Alafu aya ya 27 ndo tunaambiwa akaumbwa Adamu na Eva. Yaani of course sio majina, ndo akaumbwa pale mwanamme na mwanamke. Alafu Mungu akawatuma. God is commissioning them. Anawatuma sasa baada ya kuwaumba huyu mwanamme na mwanamke. Mungu, Biblia inasema ile aya 27, Mungu akawabariki. Baada ya kuwabariki akafanya nini? Akawatuma. Wakafanya nini? Wakazaliane na kuongezeka. Wakishazaliana na kuongezeka wakafanya nini? Wakaitunze nchi. Sio tu kutunza nchi, wakatawale samaki wa baharini, ndege wa angani na vitu vyote vinavyotambaa juu ya nchi. Maana yake nini? Uumbaji mkubwa ambao ni mwanamke na mwanamme waende wakatawale uumbaji mdogo. Tayari unaiona dhana ya ukarimu ya Mungu kwa mwanadamu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya kwa Yesu Kristo. Ndiyo kusema kwa lugha rahisi, Mungu ameukabidhi ulimwengu wote huu kwa binadamu. Ndio Zaburi ya 8, fungua Zaburi ya 8 wasome. Zaburi ya 8 ndio inaweka vizuri. Zaburi ya 8 kusoma mstari wa 3 mpaka wa 5 inazungumza habari ya kwamba mbingu ni kitu gani, mtu ni kitu gani hata nimtazame? Nimemuumba punde kidogo kuliko Mungu, nikamtawaza juu ya kazi za mikono yangu. Hebu soma hiyo Zaburi wasikie vizuri, ndio ujue kwamba kila kitu Mungu amekupatia. Alafu endelea baba.
Zaburi sura 8 aya 3 mpaka ya 5.
Ndio.
Nikiziangalia mbingu zako,
Hebu angalia mbingu, angalia huko juu. Kila mtu angalie, usipoangalia tunajua wewe ndio unaloga mkutano. Kila mtu angalie juu kule. Unaziona hizo mbingu? Unaona wewe unaweza ukaangalia mpaka pale upeo wa macho yako unakoishia, si ndio? Lakini maana yake mbingu zimeisha au zinaendelea? Zinaendelea. Ehe, endelea.
kazi ya vidole vyako,
Hiyo ni kazi ya vidole vya Mungu hiyo. Ehe.
mwezi na nyota ulizoziratibisha.
Mwezi na nyota umeziratibisha.
Mtu ni kitu gani hata umkumbuke?
Sasa hapa kunafanyika kitu kwa Kiingereza kinaitwa comparison. Mungu analinganisha. Hivi ukilinganisha ukubwa, hivi kuna binadamu ni mnene, hata wale tunaosema ni wanene sana. Kuna binadamu mnene anayefikia ukubwa wa hilo anga, yupo? Anasema ukiangalia nyota, wale wataalamu ambao wao wanaenda kwenye anga za juu sayari, wanakuambia hiyo nyota unayoiona hiyo ni kubwa kuliko jua, ni kubwa kuliko mwezi, ni kubwa kuliko hata dunia. Nyota moja unayoiona kule, ule udogo unaouona wewe ni kiwango cha umbali kutoka hapa ulipo na kule ilipo, iko mbali sana nyota. Ambia akiziangalia nyota, akaangalia mwezi, akaangalia juu, jua, sembuse binadamu ni kitu gani? Mwambie jirani yako, wewe ni kitu gani bana?
Kitu gani?
Ehe, endelea soma sasa. Ehe.
Na binadamu hata umwangalie?
Hata umwangalie, ehe.
Umemfanya mdogo punde kuliko Mungu,
Umemfanya mdogo punde kuliko Mungu. Ukisoma kwenye Biblia ya Kiingereza inaitwa New, inaitwa nini? Sio New Jerusalem. Ukisoma hii nyingine Good News inazungumza sema you made him, you created him little less than. Yani maana yake ni mdogo. Yani Almanusra ilikuwa bado kidogo tu, yaani Mungu angefanya makosa akasahau matirio kidogo, Mungu alikuwa, tungekuwa na Mungu wawili, Mungu huyo ambaye tunamwabudu na Mungu binadamu. Mungu akasema huyu ni kumvalisha mwili ili awe anatenda dhambi, ili awe anafanya makosa anatubu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya kwa Yesu Kristo. Akadifferentiate kidogo, akasema maana yake nini? Kama unapanga vyeo vya kisiasa vya mamlaka za nchi, maana yake akitoka rais Mama Samia Hassan Suluhu, Mungu ambariki, ampe afya njema, aongoze nchi yetu vizuri. Anayefuata ni makamu wa rais kwetu Tanzania ni mzee wetu Dr. Mpango, Mungu ambariki sana. Ukitoka pale kihairakia kwenye muhimili huo wa dola, unakuja pale unakutana na waziri mkuu. Kwa hiyo katika mipango ya mbinguni, akitoka Mungu anafuata mwanadamu. Haleluya kwa Yesu Kristo. Sisi ndio makamu wa Mungu. Sema wewe unajichukulia poa tu, unashinda vilabuni, unalewa tu. Ushawahi kuona wapi Mungu analewa? Vipi bwana? Ushakutana makamu wa rais anazurura zurura, analewa, anaongea ongea ovyo, anaropoka. Wewe wanakukuta unabobwaja huko, makamu wa rais sasa, makamu wa Mungu wetu huyu wa duniani, unaropoka ropoka huko unatukana. Wewe mama Sanga wewe. Mbona hujaenda msibani wewe? Anaropoka kule. Makamu gani? Muulize jirani yako, makamu gani wa Mungu anaropoka ropoka hivi?
Makamu gani wa Mungu analopoka hivi?
Sasa umemuumba punde kidogo kuliko Mungu. Alafu nini kikafuata? Endelea, hujamaliza kusoma.
Umemvika taji ya utukufu na heshima.
Huyu mwanadamu sasa Mungu akamvalisha taji ya utukufu na ya nini jamani? Na ya heshima. Alafu ikafanyaje?
Umemtawaza juu ya kazi za mikono yako.
Kazi za mikono yako. Kazi gani? Uumbaji mdogo. Ardhi, nenda kachimbe kule madini. Miti, nenda katengeneze fedha, katengeneze karatasi. Miti, nenda kaweke nguzo za umeme na vitu gani nini. Baharini, nenda mkavue samaki kule, tengeneza meli, weka kule. Kazi zote hizo kapewa mwanadamu. Hapo alipopewa hizo rasilimali, hizo resources, rasilimali, akapewa na akili. Hebu sema akili. Ehe, endelea tena.
Umevitia vitu vyote chini ya miguu yake,
Vitu vyote viko chini ya miguu yake. Inathibitisha uumbaji mdogo, kwamba wote, mamlaka yote, kila kitu ni uumbaji mdogo, vyote mwanadamu ndo amepatiwa na Mungu wake. Alafu tena endelea.
kondoo na ng'ombe wote pia,
Kondoo na ng'ombe wote pia
naam na wanyama wa kondeni.
na wanyama wa kondeni. Sasa ukienda kusoma kuanzia mstari wa 29 wa kitabu cha Mwanzo na wa 28, hebu soma hiyo, nenda hapo mwalimu, wasomee kidogo waone Mungu akampa mtu mimea, akampa miti, akampa sijui vitu gani. Hebu soma pale wasikilize. Soma tu kuanzia mstari wa 29 na wa 30, nafikiri inaishia 31. Soma pale, endelea, soma haraka haraka baba.
Mwanzo sura ya kwanza 29.
Ehe.
Mungu akasema, tazama nimewapa kila mche utoao mbegu
Akasema hapo neno la kupigilia mstari, watumishi wa Mungu, taifa la Mungu, ni ile nimewapa. Hebu sema nimewapa. Hapo ndio center ya somo letu, heart of generosity, ukarimu. Akasema nimewapa. Hebu sema nimewapa. Hajasema nikakaa navyo. Amefanya nini jamani? Amewapa. Wewe ukipewa hela unakaa nayo. Halo? Father, kuna mwana wa Ibrahimu hapo anatafutwa. Tumsifu Yesu Kristo. Akasema nimewapa hivyo vitu. Alafu tena endelea.
ulio juu ya uso wa nchi yote,
Vitu vyote viko juu ya uso wa nchi. Ni mnapanda miti vizuri kabisa. Ehe, na nini tena endelea.
pia na kila mti ambao matunda yake yana mbegu,
Kila mti, ehe, na nini tena?
vitakuwa ndivyo chakula chenu.
Chonu hicho. Hiyo ni msosi Mungu ametupatia. Pigie Mungu makofi kwa ajili ya msosi pale. Neno muhimu hapo mlichukue ni hilo nimewapa, ndilo linalobeba utoaji, ndio linalobeba msingi. Kwa nini? Kwa sababu sisi ni makamu wa rais, ni makamu wa Mungu. Halo, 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 halo.
Halo.
Makamu wa Mungu ana tabia za kimungu. Ndio maana msafara wa rais unaweza ukawa na magari 50, wa makamu wa rais una magari 40, unafanana fanana naye. Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya! Na nyinyi watoto wa Mungu mko pale. Mko pale. Wewe sio mtu wa kawaida. Wewe ni makamu wa rais. Kama Mungu angekufungua macho angalau dakika mbili, ukaangalia namna ulivyozungukwa na malaika, hapo ulipokaa wewe umejikunyata, unasikilizia tu baridi ya Mafinga, baridi ya Makambako, baridi ya Njombe, huko hapo umetulia tu. Nataka nikwambie hapo ulipo kuna malaika wanatulia tu. Mapepo yakikung'onga yanakatwa mkono, yakikung'onga yanagongwa kipanga. Anasema muache mwana wa Mungu asikilize Injili. Sasa huko kwenye mikono salama. Haleluya!
Amina.
Sasa kama Mungu ana tabia ya kutoa, tabia ya kuwapa, vipi sisi? Muulize jirani yako, una tabia ya kutoa wewe?
Una tabia ya kutoa wewe?
Sasa moyo wa ukarimu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ukarimu ni tabia ya Mungu, na Mungu anatarajia mwanadamu naye awe mkarimu. Sasa mwanadamu akipewa vitu hatoi, akipewa hela harudishi, anang'ang'ana. Lakini Mungu tunaambiwa vitu ameviumba mwenyewe, alafu akavigawa. Akamgawia nani? Akamgawia mwanadamu. Anasema chukua, kafanye navyo unavyotaka. Ukitaka chakula sawa, ukitaka nguo utapata kule, ukipata pesa utapata kule, ukitaka kule matibabu utapata kwenye miti, kila kitu utapata kule. Mwanadamu akipata hela anang'ang'ania. Kuna mtu umekaa hapa, akaunti yako ina milioni 100, imetulia tu. Sisi tunahangaika na milioni 5 ya kuhubiri Injili, hutaki kutoa. Ukitoa 100,000, 200,000 wakakupigia makofi, unatudanganya. Mwambie jirani yako unatudanganya, hela bado unazo, mwambie kabisa hapo. Kuna mtu akaunti yako ina milioni 2, ina milioni 3, ina 500,000, lakini tunajua kanisani unatoa 200, unatoa 1000, unatoa. Kama Mungu angeamua kukaa navyo, si ingekuwaje? Tungekuwa hatuna chakula. Kama Mungu angeamua kuwa na tabia ya kukaa na vitu vyake alivyovitengeneza mwenyewe, asiwagawie watu, tungekuwa wapi? Lakini Mungu akamvika hiyo heshima mwanadamu. Mungu angeweza kumchagua tu samaki akawa ndo anasimamia kila kitu. Angeweza kuchagua tembo. Unaona matembo yale ameyaumba na nini, lakini majinga yanafugwa hata na binadamu. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Hiyo akili ya kumdhibiti tembo amempa Mungu. Kuna watu wanafuga simba. Wachana wa kwetu wa porini hao. Ukali wa simba ni ule kujihami tu, kwenye harakati za kujihami. Lakini simba ukimchukua akiwa mdogo pale analelewa, yanakuwa majinga kabisa, wala hata hawezi kumla mtu. Kwa nini? Mungu amempa heshima. Ni Mungu ndiye amemheshimisha binadamu. Na kwa hiyo Mungu anamtaka huyu makamu wa Mungu ambaye ndo binadamu, na yeye awaheshimishe wenzake, na yeye aheshimishe Injili, na yeye aliheshimishe kanisa kwa mali zake. Haleluya! Huyu makamu wa Mungu awaheshimishe watumishi wa Mungu, awavue aibu watu masikini wanaotembea uchi, wanaotembea na nguo zilizotoboka. Wanatarajia wewe uingie kwenye kabati lako uwape. Nini tunafanya? Tukiona mwanamke anatembea na nguo imetoboka au pengine na vitenge vimechakaa, sisi tunaitana pembeni, tunaanza kunyosha vidole kumsuta, kusema huyu naye kazidi, amepauka mpaka basi. Wakati wewe una kitenge kule kina miaka 2 hujakivaa. Kumbe Mungu anataka wewe makamu wa Mungu, wewe uliyeheshimishwa, ukamwondolea aibu huyu ambaye anavaa nguo zimepauka, wakati wewe bado kuna wax mpya iko kabatini. Lakini badala yake nini? Tunawacheka wale wahitaji badala ya kuwafadhili. Unisikilize, mimi huwa nikienda sehemu nikaona kwa mtu jirani, hapa kuna jirani ana uwezo, hapa kuna jirani watoto wake nguo zimetoboka, wewe watoto wako wanafurahia hapa. Nikiona zile nguo zilizotoboka pale, mara nyingi siwaangalii wazazi wa yule mtoto, kwa sababu najua watakuwa hawana hela, hawana uwezo. Huwa nawaangalia wale majirani, nasema hizi nguo zilizotoboka za hawa watoto ni mioyo iliyotoboka ya wale wenye hela.
They can't see, hawawezi kuona. Shida sio hawa, hawa uwezo kwa sasa hawana. Mimi mwenye uwezo nimefanya nini juu ya watoto wa jirani ambao nguo zao zimetoboka? Kwa nini mtoto wako awe na suruali 5 za kwenda nazo shule wakati mtoto wa mwenzako anasoma shule ya kata suruali yake ina viraka? Unabaki kunyosha mikono tu juu na vidole, unasema mtoto wa kwa fulani amezidi kutembea na viraka. Na mtoto wako kwa sababu ana tabia mbaya kama we baba yake, kama wewe ulivyo mama yake, anashiriki kumcheka kule shule, anasema viraka vitakumaliza mwaka huu. Kumbe ile ni fursa ya kuwapa. Ile neno kuwapa, hebu sema kuwapa. Hiyo ni fursa Mungu anakupatia ya kubarikiwa. Utajisikiaje kama mtu alikuwa anatembea na viraka, wewe ukampa suruali mpya, ukaona anapendeza, watu wanamsifia? Moyoni utakuwa unamtukuza Mungu kwa sababu umemvua aibu yake, ukamvalisha taji ya utukufu, kama ambavyo Mungu anatuvua aibu zetu, anatuvika vazi la utukufu kwa damu ya Yesu Kristo. Heshima ulionayo ya utu ni Mungu tu peke yake ameamua kutupa huo utu, sio kwa sababu wewe ni mzuri sana kuliko wengine. Ni heshima. Ubinadamu ni mali ya Mungu. Kama Mungu alivyotuheshimisha sisi, Mungu anatupa wajibu wa kuwaheshimisha wengine pia. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Haleluya.
Amina.
Watu ni wachoyo sana. Mtazame jirani yako, mwambie wewe ni mkarimu kweli. Muulize na mwingine. Sisi tuna tabia ya kupokea tu, tunapenda kupokea tu, mshahara wetu, posho yetu, asante yetu, hela yangu, malipo yangu, hiki changu, cheti changu, kazi yangu, kila kitu changu. Utakufa. Wewe hujui kuwa na vitu vingi kama hauna Roho Mtakatifu wa kukuongoza, hujui vitu vinageuka kuwa sumu. Wewe hujui kwamba chakula ni baraka na kinaweza kuwa laana vile vile. Uongo kweli?
Kweli.
Humu katikati yetu hatuna watu waliokatazwa na madaktari kula nani? Kula nyama. Hatupo. Hawapo. Unafikiri kwa nini hauli nyama? Ulikula sana nyama wewe, ukawa unawanyima wenzako. Ndio ikabidi Mungu atumie daktari kukukataza na wewe kula. Sisi tunakula huku mate yanakutoka. Kula uone utakavyovimba. Halo? Kuna watu hapa tumekaa nao wamekatazwa sukari. Wewe kamezidi haka. Wakasema si unapenda sana sukari, unawanyima watoto wa jirani yako, unawanyima wale wajane sukari. Kiwanda cha sukari nahamishia mwilini mwako. Uje uongeze sasa kijiko hata kimoja uone. Sisi tunakunywa kachai kenye sukari na sasa wewe vitu vya sukari sigusi. Unashindiliwa huko chai ya majani na mke wako anaweka majani mengi kweli ili yawe machungu. Halo?
Halo.
Kuna watu wamekaa hapo. Biblia kwenye kitabu cha Nabii Hagai anasema hata ukivaa nguo zina unakuwa upendezi. Anasema hampati joto. Anasema ukipata hela unaweka kwenye mifuko iliyotoboka. Anasema hata mkipata vyakula hamshibi. Hebu asomee Hagai, soma sura ya 6. Sura ya kwanza I mean. Anza kuanzia mstari ule wa 4, wa 5, wa 6 hivi endelea. Pale Nabii Hagai, sikia anavyosema. Ehe, hawa wachoyo, anazungumza na wachoyo. Ehe.
Je, huu ndio wakati wa ninyi? Narudia tena.
Soma kwa mamlaka mtumishi wa Mungu. Ehe.
Je, huu ndio wakati wa ninyi kukaa katika nyumba zenye mapambo ya mbao, iwapo nyumba hii inakaa hali ya kuharibika?
Ehe. Vigango vyetu kule vimechakaa. Parokiani kwetu ukienda kwenye parokia nyingine mapadri hao wanajua vizuri. Kuna parokia nyingine ukiingia sebuleni ni aibu. Unakuta kuna vifanicha vile vya zamani vimechokachoka mpaka viroboto wameanza kutembelea hapo. Alafu Wakristo kwenye hicho kigango ukitembelea nyumba zao wanaagiza furniture Indonesia, Dubai, China. Wanatengeneza sofa za milioni 3, lakini kanisani hakuna hata sofa ya 500,000.
Ndio anasema huu ni wakati nyinyi mnafurahia masofa mazuri, makochi mazuri, mnaweka TV kubwa, DSTV, TV HD nzuri kabisa, safi, TV ya milioni 2. Kanisani unakuta kuna parokia bado kwenye nyumba za masista hawa, ukienda kwenye nyumba nyingine za mapadre unakuta bado kuna yale ma TV yenye visogo. Ukiwauliza viongozi wa kamati tendaji ya parokia, mbona bado kuna hii TV ambayo hata wewe nyumbani kwako ulishaga achana nayo miaka 40, 20 iliyopita? Anakuambia mtumishi, wacha hii TV baki, inadumu sana. Kama inadumu sana, mbona haipo nyumbani kwako? Kama inadumu, wewe chukua hiyo ya kanisani inayodumu yenye kisogo, tuletee ile flat unayokaa nayo nyumbani. Wewe kaa na inayodumu, si utupe nzuri. Tumsifu Yesu Kristo. Halo. Kuna watu yale ma TV ya kisogo yamewang'ang'ania yale. Muulize jirani yako, vipi TV ya nyumbani kwako? Unajua kwa nini bado na hiyo TV? Sio kwa sababu inadumu. Pale ina sura mbili. Moja, inaonyesha ulivyo mchoyo. Pili, inaonyesha namna ambavyo wewe ni mgumu kubadilika. Watu wa namna hii wanaitwaga late adapters. Yaani you are not, yani hubadiliki. Unang'ang'ania mavitu ya zamani. Unakuta bado unaenda huko vijijini, mtu ameng'ang'ania lile Land Rover lile la zamani la gia tatu, kuku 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 kuku. Ukifuatilia maisha yake ni bahili. Na unaambiwa ndio tajiri wa kijijini, ana uwezo wa kununua gari nzuri kabisa ya gia ambazo za sasa hivi hizi tunaita nini? Hizi ambazo sio manual ni nini tunazitaja vile? Automatic. Ana uwezo lakini hanunui. Bado anang'ang'ania tu migari ya zamani, unaona unakuta kwenye parokia tu kubwa kule ya zamani mission wanakuambia hii ina miaka 90 tangu imeanzishwa. Nafikiri kuna migari ya zamani inatembea namna hii, utafikiri inacheza dogoli. Kiona unajua viongozi wa pale ni wachoyo. Inaonyesha ni wabahili. Unaingia kwa nyumba ya father ukuti ka TV kazuri, mpaka unashangaa, mbona Wakristo wake wana TV nzuri, kuna shida gani hapa? Father, kama bado mna TV za namna hiyo mkazitoe. Yaani chukua mpe mwenyekiti wa kamati tendaji, mwambie kamati tendaji njooni kwenye kikao, nina surprise yenu. Zifunge kwenye boksi, wapatie, waambie chukueni mkagawane hiyo TV. Bora ubaki bila TV kubaki na TV la kisogo.
Haleluya, haleluya.
Leo nawachonganisha na mapadre. Haleluya. Watikise watu wawili waambie acha uchoyo. Tuli wachoyo. Anasema hii sio nyakati ya nyinyi kufurahia maisha, alafu nyumba ya Mungu iko pale. Mratibu, haya hapa bado ni mabox. Nyinyi wa charismatic viongozi. Haya manani, ukubwa wa haya maspika, ukubwa hauna maana yoyote. Angalia ukubwa wenyewe tu pale, ukienda getini sauti haifiki. Kuna viti, kuna vispika. Ni hamjui. Hii spika kama iliyoko chini hapa, unaigawa mara mbili. Nitaka spika kanasimama hapa, kanasimama pale. Na kaspika kaile kama kabox tunaweza ukakabeba namna hii. Unakapiga hapa makambako nzima. Spika tatu tu peke yake unanunua. Spika moja milioni 10. Kaivo kadogo moja tu milioni 10. Ukiweka moja hapa, nyingine ukaweka pale, ukaweka bezi moja. Bezi ni sawa sana hii hapa iliyosimama hapo juu. Ukate mara mbili. Ya pale nusu yake ndio bezi mbili tu, spika tatu, makambako yote hawasikilizani. Haya ni maboksi. Hebu sema maboksi. Haleluya. Haleluya.
Amina.
Haleluya. Msiseme natukana, mimi nawaeleza kubadilika. Jina la Bwana libarikiwe. Hawa akina Gaudens unaweza kukuta wamelizika kweli, wanaona wameshahubiri sana Makambako. Bado haya ni maandalizi haya.
Amina.
Sifaeli, haya ni maandalizi haya. Hizi spika hata hazikufanani wewe mwenyekiti wa wafanyabiashara wa mkoa.
Amina.
Wewe vipi bana? Halo? Bado tunataka vyombo. Vipo vya kisasa, vipo. Spika moja tu milioni 8 unaweka. Hauhitaji spika nyingi sana, watu wanahangaika kubeba mpaka wanatokwa vibiongo. Taji spika tu 3 4 hivi za milioni kama ngapi, unafunga pale na amplifier moja safi, mixer nzuri safi, unaweka hapo, unahubiri watu mpaka wanasema hiyo spika iko wapi? Haleluya kwa Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Ehe, endelea kusoma watu wasikie. Leo tunataka watu wafunguke. Kuna watu wengine wameshalizika na vitu vidogo vidogo. Endelea kusoma. Ehe.
Basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu.
Anasemaje? Tafakarini njia zenu.
Mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo.
Mwalimu hapa Bazili aliyefundisha somo la kwanza amezungumza habari ya kuwezeka hapo. Watu mmetulia pale mnagongwa na jua tu, utafikiri jua hakuna tatizo. Hebu angalia jua hapo kwenye hiyo miti. Tunahitaji kuwezeka hapo. Hamuangalii, mnaona aibu sio? Angalia jua hapo. Panatakiwa safi iko pale. Nani atafanya hivyo? Mimi na wewe. Hebu sema mimi na mwenzangu.
Mimi na wenzangu.
Iko pale. Anasema zitafakarini njia zenu. Halafu wafanye nini? Endelea.
Mnakula lakini hamshibi.
Mnakula mshibi, ndio hiyo sasa. Kwenye friji yako, kwenye store yako kuna mahindi ya kutosha, lakini daktari amesema usile vyakula vyenye wanga. Kuna kilo 50 za mchele ziko pale, usile wali, usizidishe vijiko viwili. Ndio unaweza ukaingia kwenye nyumba ukakuta kabinti kakazi kamependeza kuliko mama mwenye nyumba. Mama mwenye nyumba aliyenunua vyakula amepauka, kabinti kakazi kanapendeza mpaka kanatuna. Na hivi unakakuta ni kabena kapo pale ni kafupi, kametuniana mule ndani na misosi. Alafu mama mwenye nyumba amekonda tu anatembea mpaka anapepesushwa na upepo wa Makambako. Shai kwenda kwenye nyumba moja, tumeingia kwenye ile nyumba, tunamtafuta mama mwenye nyumba, kakatoka kabinti kakazi ka house girl. Sasa kametoka kamependeza kazuri, tukasema huyu ndo atakuwa mama mwenye nyumba, tulikuwa tumfahamu. Tukamwamkia, tulikuwa na dada wengine pale Wasukuma wanajua kupiga magoti kama nyinyi mlivyo huko. Wanapiga magoti, wanambia shikamoo mama. Kabinti kakakataa akasema msiniamkie mimi sio mama mwenye nyumba. Mama mwenye nyumba yuko ndani. Tukasema kazi bado ipo hapa. Ikabidi tuingie ndani. Kufika kumwangalia mama mwenye nyumba, tunafikiria namna ya kumwamkia, tunashinda. Amechoka, amekwisha, ni mifupa, skeleton. Tukasema kuna shida gani? Kwa nini kabinti kapendeze mwenye nyumba? Sisi huwa tunawainjilisha watu kwamba kwa nini wenye nyumba mnapendeza alafu wafanyakazi wenu wanachakaa? Si ndio huwa tunasema hivyo? Lakini hapa ni vice versa. Wafanyakazi vile vishamba boy, vi house boy, vile vilinzi vilinzi viko pale tu, vipo vinajipendekeza pendekeza, vinashiba, vinapendeza, unaona vinavaa nguo zinawakubali. Mama mwenye nyumba, baba mwenye nyumba, unakuta mtu amevaa suti imemkataa. Unakuta suti imebinuka namna hii inataka kubindukia huku. Inagoma. Sasa mkivaa mpendezi, hampati joto. Kwa nini? Hutakiwi kula wali, hutakiwi kula ugali. Kula majani kidogo yasiyoungwa. Usiweke chumvi sana na vitu gani? Unajikuta unakula majani utafikiri mbuzi. Yasiive sana, yakafanya hivi. Tulia kidogo. Ndio unakuta hapo baba anapambana na majani kweli nyumbani. Hiyo ni dalili ya uchoyo. Kwa Mungu amekunyang'anya hiyo misosi. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Hebu endelea kusoma kidogo wasikie wenyewe. Ehe.
Mnakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji.
Hamkujazwa na vinywaji. Ehe.
Mnavika nguo lakini hapana aonaye moto.
Hakuna anayependeza. Hiyo ndio tafsiri yake. Hakuna anayependeza. Unanunua nguo hata ya 300,000 inakukataa. Alafu tena
Na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kuutia katika mfuko uliotoboka toboka.
uliotoboka toboka. Sasa mnisikilize. Kuna watu kabla hawajapata pesa hawapati matatizo. Ukipata hela msiba, ukipata hela mtoto amevunjika mguu, ukipata hela mama anaumwa, ukipata hela baba sijui amefanya, ukipata hela mume wako ndo anatiwa ndani. Kwa hela ni ya kulipa wakili, hela ni ya advocate, wakili ya mahakamani, hela ndo ya kupeleka polisi. Ukipata hela ni ya msiba, ukipata hela ni hela ya kuuguza. Pesa ambayo ulikuwa unasema nikiuza hii alizeti yangu na viazi vyangu, nikacheza na mchezo, nikachukua na mkopo kidogo na nikauza na tukuku twangu, kwa kweli mwaka huu nanunua gari. Ukikusanya ile hela, ukachukua mkopo, ukauza alizeti, ukaweza kuchukua na hela yako ukauza na kuku, ukakusanya na kale ka akiba, imeingia milioni 12, 13, ngoja niagize hata kagari kadogo niwe natembea na familia. Hiyo umekamata namna hii hela, umesha saini na makaratasi na benki wameshakuingizia kwenye akaunti yako, au pengine ni kikoba umeshachukua. Ukipata milioni 12 unajipanga kuagiza gari. Unasikia mama yako anaumwa ugonjwa wa moyo, anatakiwa apelekwe India, zinatakiwa milioni 40.
Kwa hiyo milioni 12 inakuwa ni mbegu, alafu unaanza kutafuta milioni 28. Ndio hiyo tunakuona kwenye TV. Jamani, huyu mama ana moyo, si vitu gani? Mpaka sasa hivi tuna milioni 10, bado milioni 30. Namba ni hiyo. Jina limeandikwa fulani Kasigara au Msigara. Unaanza kuomba msaada. Gari haliingii tena, unapambana na moyo wa mama. Na of course huwezi kuacha mama afe eti unataka kununua gari. Uongo kweli?
Kweli.
Mtoto anavunjika mguu, utaanza kununua gari. Si unapambana na mguu upone. Kuna watu wasipopata hela hakuna msiba. Akipata hela tu ndo msiba unatokea. Akipata hela ugonjwa, akipata hela fulani sijui kawekwa ndani, akipata hela sijui jambo gani limetokea. Shetani anachukua hela za watu hivyo. Kwa nini? Kwa sababu anajua hela za watu hazina ulinzi wa Mungu. Haleluya.
Amina.
Yeye hamjui vitu vinavyotuletea umaskini ni vingi sana. Lakini moja ya eneo ambalo watu walizungumzia, moja ya eneo linapelekea umasikini kwenye familia zetu, kwenye kazi zetu, ni uchoyo. Unapokuwa mkarimu, mwalimu amegusagusa kidogo hapo. Unapokuwa mkarimu, unaweka ulinzi kwenye uchumi wako. Mmesikia gari ametoa ushuhuda mzuri, umenigusa sana, asante mwalimu Bazi. Gari alilotoa hela msaada shilingi 100,000. Magari mengine yameacha kuuza mpaka la kwake limalize. Kwa nini? Kwa sababu limeingia gari la mtoto wa mfalme, gari la makamu wa Mungu. Haleluya kwa Yesu Kristo.
Amina.
Lazima limalize lenyewe. Kuna ulinzi wa ile 100,000. Watu wangapi wakitaka kupanda mazao yao wanachukua mbegu, wanaziombea, wanazibariki, wanazileta kwa padre, wanabariki. Wangapi? Ile hela ya kwenda kununulia mbegu unaibariki. Unatoa sehemu ya hela uliyoipata kupanda kwa ajili ya Injili, kwa ajili ya maskini, kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Mara ngapi unafanya hivyo? Kwa tunatembea tu. Hela zikiisha, matatizo nayo yanaondoka na hela. Watu wengine mpaka sasa hivi hata wanaomba bora wasipate hela, kwa sababu wanajua wakizipata ndo tabu inaingia. Hana hela, hakuna shida. Hela ikiingia ndo matatizo yanatokea. Unasikia mtoto amefukuzwa shule. Anafukuzwa shule wakati mwezi uliopita tu umetoka kulipa ada. Kwa sababu kafukuzwa, kuna unasikia amefanya kisanga, labda sijui amemwibia mwalimu, amefanyaje, kafukuzwa shule. Ada hairudishwi kwa sababu mtoto ameonyesha nidhamu mbaya. Inabidi uanze kuhangaika kutafuta uhamisho na shule nyingine, na hiyo shule nyingine inabidi ulipe ada nyingine ambayo ndio unakuwa umeipata wakati huu. Shetani analeta kazi ambazo haziko kwenye mipango yako. Matokeo yake kile kiwanja ulichotaka kuendeleza, ile nyumba uliyotaka kuwezeka, kale kagari ulitaka kununua, bodaboda uliyotaka, havinunuliki. Kwa nini? Adui anachukua hiyo hela. Ndio anasema mkipata hela mnaweka kwenye mfuko uliotoboka. Kwa nini? Wachoyo hawa makamu wa Mungu. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Sijui kama naelewana, na kama kuna mtu ananielewa aseme haleluya. Punga mkono wako wa kulia namna hii, sema haleluya.
Haleluya.
Sema haleluya.
Haleluya.
Sema haleluya.
Haleluya. Haleluya.
Alafu weka mkono wa kulia kichwani, sema Yesu, naomba unisaidie niweze kuelewa.
Naomba unisaidie niweze kuelewa.
Asante Yesu. Sifa kwako Yesu.
Asante Yesu. Sifa kwako Yesu.
Amina.
Amina.
Kanuni ya utoaji. Andika kanuni ya utoaji. Wacha itufundishe taratibu kabisa. Fundisha vitu vichache kabisa hapa vizuri. Kanuni ya utoaji. Utoaji una kanuni nyingi, lakini mimi nitakutajia kanuni tano za msingi. Tano tu zinakutosha. Taratibu. Kanuni za utoaji. Ya kwanza, upendo. Love. If you want to give, make sure you love. You give it with love. Ukitaka kutoa, unatoa kwa upendo. Usitoe kwa sababu unataka kubarikiwa. Toa kwa sababu unapenda. Unapenda nani? Unampenda Mungu. Kwenye kumpenda na ukatoa, ndo baraka inashuka. Sisi mara nyingi, mimi hata huu msemo wa kusema toa na wewe utabarikiwa, sipendi sana. It's too conditional. Ni kumwekea Mungu masharti. Toa kwa sababu unampenda Mungu. Unaweza ukatoa hela nyingi na ukaumwa vile vile, utakuwa hujabarikiwa. Na je, utagombana na Mungu?
Matokeo yake ndo watu huwa wanaturudia, wanasema mtumishi, nilienda kwa mtumishi fulani nikaomba ushauri, akaniambia kwa kweli ili mume wangu aache ulevi nimtolee sadaka, sadaka kubwa ndo atabadilika. Nimeshatoa sana sadaka, sasa hivi ni zaidi ya milioni 3. Ndo kwanza alikuwa anakunywa chupa 10, sasa hivi anamaliza kreti na nusu. Nafanyaje mtumishi? Kwa nini? Kwa sababu nilimwambia ukipanda huyo atabadilika. Tumpangii Mungu hivyo. Wewe mwambie tu ukiweza kumpandia mbegu mumeo na ukasali, wewe panda. Mungu akipenda anaweza kufanya. Mapenzi ya Mungu katika kila jambo ni mapenzi ya nani jamani? Ya Mungu. Na sisi hapa tulete hela tununue vyombo, tulete hela tuwezeke, tulete hela tuhubiri. Kuna parokia ziko pembezoni. Nyinyi hapa Makambako mko mjini, mmezungukwa na wafanyabiashara, mnaweza mkapata msaada kirahisi. Tunahitaji tulete pesa hapa, twende kwenye vigango vya pembezoni huko. Kuna Wakristo huko pembeni huko na makatekista wao, unakuta wameshakuwa wachawi wote kigango kizima. Hiyo haipo kwenye jimbo la Njombe pengine, lakini nishaenda mimi kwenye maeneo. Hawa wanatakiwa wafikiwe Injili. Hapa tunahubiri, hakuna hata mtu mmoja anaanguka mapepo hapa. Hiyo ni ishara kwamba pameinjilishwa. Hawa ni wa kuimarishwa tu kwenye imani. Kuna watu kule sehemu mhubiri tu ukisimama ukafanya kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, watu 10 chini. Uongo kweli, watumishi wa Mungu?
Kweli.
Kuonyesha kwamba udongo bado mbichi, hali bado ni mbaya. Hapa tukiwasachi mlio wengi zaidi ya 90% mambo ya hirizi mmeshaacha. Bado wajanja wajanja wachache wamo wamebana huko, tunawafahamu, wanazo. Lakini angalau wengi mmeshaacha. Tumsifu Yesu Kristo. Huko bado kuna watu huko wanachimbua makaburi, wanachukua mafuvu ya binadamu, wanayahifadhi.
Milele amina.
Wapo ndani ya jimbo la Njombe hili, wako kwenye majimbo mengine. Nani aende kule? Ni sisi ambao tumeshapata mwanga. Taji kuhubiri Injili. Watu wetu kule wanakuroga. Wewe huko huku mjini mambo hayaendi, kule wanakuroga. Ukitaka kuzuia kule wasikuroge. Wewe unafikiri kwa nini wazungu wanatoa misaada Afrika? Hawatoi misaada kwa sababu wanatupenda. Ni njia nyingine ya kuzilinda nchi zao. Kwa sababu wasipotoa misaada tukabaki huku huku, wote tutakimbilia kwao. Halo. Kwa hiyo angalau hapa na pale wanatuibia sana, alafu baadaye wanaturudishia kidogo. Sio kwa sababu wanatupenda, ni namna wanamzuia huko huko adui. Unafikiri kwa nini Marekani inasambaza vikosi vyake vya jeshi? Kila nchi, kila bara, Marekani ameweka kambi zake za jeshi. Marekani anapambana, hakuna namna yoyote unaweza ukaenda kupigania vita kwenye nchi yake. Anapigania kwenye nchi za wenzake, anazuia adui huko huko. Kule kwao wanakula bata tu. Haleluya.
Amina.
Adui unamuwahi huko huko. Wewe umetulia hapa, nataka nikwambie kitendo cha kuhudhuria mikutano, kuwa unaenda jumuiya, unaenda kanisani, unashiriki ibada, hiyo tu peke yake. Kule babu zako kule kijijini wanalalamika, wanasema huyu mtoto ameacha mila zenu, kamekuwa kajinga, kanafuata dini zenu za wazungu. Wanatubu mbele ya miungu, eti wanatubu, wanakuombea msamaha. Lakini mumwangalie, wanamwaga maziwa. Unajua tafsiri yake nini huku? We biashara zako hapa wateja hawapatikani. Unashangaa, mbona nimeenda kwenye mkutano, mbona nasali, mbona zaka natoa, kwa nini mambo hayaendi, mbona mwenzangu anauza? Wenzako wametubu kule, umeunganishwa tena na mizimu. Sasa namna ya kuwadhibiti wasikuloge wewe biashara iendelee Makambako ni kuwawahi kule, wapigwe injili, waache kutambika. Haleluya!
Amina.
Nani aende pale? Tunahitaji gharama. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, kanuni ya utoaji ni upendo. Kusoma kwenye Kutoka sura ya 35 aya ya 4 hadi ya 5, wasomee. Mungu akamwambia Musa, wakusanye Waisraeli wote na uwaambie wale wenye moyo tu wa kupenda. Sio kila mtu kwenye kutoa, sio kila mtu anatakiwa atoe. Kwanza hatutaki hela ya kila mtu. Kama nyinyi mapadri mnataka hela ya kila mtu, mimi sitaki. Mimi nataka hela ya watu wenye upendo tu. Ni viongozi mnatakaga hela ya kila mtu.
Wenye upendo. God is too selective. Mungu ndio maana kwenye Biblia sehemu nyingine anasema Bwana hazitakabali sadaka za muovu. Si Biblia inaongea hivyo? Manake wale wenye moyo wa kupenda. Msihamasishe watu wote watoe, wahamasishe watu wote wampende Mungu. Haleluya kwa Yesu Kristo. Hebu soma hiyo usikie, Kutoka sura ya 35 aya 4 hadi ya 5. Ehe.
Nasoma. Kisha Musa akanena na mkutano wote wa wana wa Israeli
Musa akanena na mkutano wote wa wana wa Israeli. Mimi hapa ninanena na mkutano wote wa watu wa Makambako na Njombe. Ehe.
akawaambia, neno hili ndilo aliloliamuru Bwana akisema,
Akawaambiaje? Bwana amesema hivi. Na mimi haya maneno nayoongea sio ya kwangu, ni ya Mungu. Anasemaje?
katwaeni kati yenu matoleo,
Hiyo maiki hiyo imepata mafua. Mimi nimepona mafua yamehamia kwenye maiki.
katwaeni kati yenu
Katwaeni kati yenu matoleo kwa Bwana.
matoleo kwa Bwana. Mtu awaye yote aliye na moyo wa kupenda
Hapo ndo pa kupigia mstari kwenye Biblia yako, ndo ujue kwamba Mungu yuko very selective. Mtu awaye yote, parudie vizuri hapo.
ayalete
Mimi ndo nilipo kwenye kanuni yangu ndo iko hapo. Ehe, katwaeni matoleo kati yenu nani?
kwa Bwana.
Ehe,
Mtu awaye yote aliye na moyo wa kupenda ayalete matoleo.
yeyote wa kupenda matoleo. Sasa ukiendelea hapo chini anataja aina mbalimbali za matoleo. Halo?
Halo.
Leo tutagawa bahasha. Wangapi watachukua bahasha kwa moyo wa upendo? Wanyoshe mkono juu. Ndio tutakao wapa. Ambao hawataki hatukupi. Nyosha tu mkono juu. Asante sana. Watu wenye moyo wa kupenda wameonekana. Na leo hatutagawa kwa namna ya kukula. Utaifuata hapa mwenyewe madhabahuni kwenye mikono ya makuhani. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Leo mafadha ndio mtagawa bahasha hapa. Hawa watu wameenda kwa makuhani wa manabii wa uongo, wameenda kwa waganga, makuhani wa shetani. Lazima wapatanishwe na kuhani wa Mungu, kuhani wa Kristo ambaye ni padre, kama ishara ya kukutoa kule na kukuunganisha huku. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Atakayechukua kwa imani na apokee baraka kwa jina la Yesu.
Amina.
Wale tu wenye moyo wa kupenda. Wale wengine wakati unachukua bahasha mtakuwa mnaenda nyumbani ambao hamna moyo wa kupenda. Leo bahasha sio ya kila mtu, ni kwa ajili tu ya wale wenye moyo wa kupenda. Tumsifu Yesu Kristo. Kanuni ya pili. Kanuni ya pili, imani. Kanuni ya pili ya utoaji ni imani, faith. Waibrania sura ya 4, sura ya 11, samahani. Sura ya 11, ule mstari ambao Mwalimu Bazili ameusoma. Tutausoma. Soma mstari wa 4, alafu weka mkato, tusome mstari wa 6. Waibrania sura ya 11 aya ya 4, unaweka koma, alafu unasoma aya ya 6 peke yake. Alafu tunaendelea. Twende chapchapu mtumishi, muda wangu unaniacha. Ehe.
Kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini.
Alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini,
Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa na ana haki.
na ana haki
Mungu akazishuhudia sadaka zake, na kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena.
sadaka zake. Yeye amekufa, sadaka bado zinaongea mpaka leo. Ehe.
Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza,
Pasipo imani haiwezekani kumpendeza.
kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko
Mtu anayemwendea Mungu lazima aamini kwamba Mungu yupo.
na kwamba huwapa thawabu wale wamfuatao.
Wale wanaomfuata ndio wanapata thawabu. Kwa mara nyingine tena, sadaka leo, bahasha leo hatugawi kwa yeyote, tutawagawia wale wenye imani tu. Wangapi wana imani? Nyosha mkono juu. Kama hauna imani uende nyumbani, bahasha haikuhusu. Haleluya kwa Yesu Kristo, kwa sababu haitakusaidia. Biblia imesema Mungu huwapa thawabu wale wanaomwamini, wanaomwendea kwa imani. Unapochukua hii bahasha unachukua kwa imani, hauchukui kwa sababu kuna 1000 kule imebaki kwenye juisi au kwenye bia. Unaenda kutikisa akaunti yako, Tigo Pesa yako, M-Pesa yako, Airtel Money yako, Halo Pesa yako. Unaenda kutikisa akaunti yako ya kikoba au ya benki. Kiwezekana tutakupa bahasha moja ndogo kwa imani, lakini wewe kule utaenda utatuandikia cheki, utaweka.
Kwa sababu huwezi kuweka milioni 10 kwenye bahasha ndogo ya shilingi 100. Kama unaona unataka uje na hela hiyo bahasha, chukua ni bahasha lile likubwa kabisa, tia humo hata milioni 10, 20, uje umelikupatia, hata tutakako kugawia upige pini pale kwenye bahasha kubwa. Siku ya kurudisha unakuja na libahasha likubwa. Haleluya kwa Yesu Kristo.
Amina.
Wale ambao hawana imani hawawezi kushangilia. Inawezekana. Au uliza akaunti ya Karismati, mwambie hela ninazotaka kutoa siwezi kuzileta kwenye mkutano. Akaunti namba iko hapa. Namba ya M-Pesa ya kituo pale ni ipi? Kituo chenu sijakijua jina, baadaye nitakijua baadaye. Lakini ni ipi? Namba yenu iko wapi pale akaunti? Kama ni kanisani kwa Father, uliza akaunti iko wapi? Iko pale. Dumbukiza hela. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Wale wenye imani tu peke yao. Namba 3, kanuni ya 3 ya ukarimu, shukrani. Shukrani. Hebu soma Zaburi ya 124 usikie shukrani. Unapotoa unatoa ukiwa na moyo wa kushukuru. Tafsiri yake nini? Mungu, asante kwa sababu umenipa uzima. Asante kwa sababu umeniamsha salama. Asante kwa kuwa unanilinda. Asante pamoja kwamba wananiroga lakini sirogeki. Asante kwa sababu ninaumwa lakini sijafa. Unashukuru Mungu. Hebu soma 124, soma tu.
Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa.
Hii ni namna nyingine Waisraeli wanamtukuza Mungu, wanasema kwenye yale mazingira kama sio Mungu na ajitokeze mtu wa kujivuna. Ile ajali ambayo ilinusurika wakati wenzako wote wamekufa au wamevunjika miguu, wewe ukatoka salama. Kama si Bwana, tuambie kwa nini hukuvunjika wewe akavunjika uliyekuwa umekaa naye.
Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, wanadamu walipotushambulia, papo hapo wangalitumeza hai.
Aliyekuwa pamoja nasi, wanadamu walipotushambulia papo hapo wangetumeza hai. Yaani ilikuwa ni manusura. Nini hamjui? Tunaposinzia malaika wanahangaika sana kupambana na wachawi wanaoturoga. Wanatulinda sana wakati sisi tunakoroma. Kama sio Bwana anayetulinda, wachawi wa Makambako wangeshatumaliza. Lakini Bwana yuko pamoja nasi. Kama si Bwana, wachawi wa Upangwa wangeshatumaliza. Lakini Bwana yuko pamoja nasi.
Amina.
Haleluya kwa Yesu Kristo.
Amina.
Ni mnafanya mchezo, tunaona unalala, unaamka, unajifunga kilemba, unavaa shati lako na suruali, unaenda unarudi. Unachukulia kirahisi rahisi tu. Endelea baba, hujamaliza.
Hasira yao ilipowaka juu yetu,
Watu wananyanyuka. Wakati mwingine ni waume zetu, ni wake zetu, ni watoto wetu. Mimi nimeshafanya mashauri ya wazazi ambao watoto wanataka kuwapiga wazazi wao. Kuna klipu ilitembea mwaka juzi, wengine huenda mliona picha ya video na inatembea kwenye mitandao, inatembea kabisa. Kijana mmoja kule Barara kule tunakoimba ule wimbo wa Yesu kule, anamtandika yule mama, yule bibi anayechapwa viboko yule, wanamtuhumu ushirikina, anachapwa na kijana wake. Wamemkuta bibi ana hilizi hilizi, kwa hiyo wanakaa na yule bibi pale, kijana wake na mke wake. Kwa hiyo yule mwanamke mke wa kijana wake, mkwe yani, anamlaumu huyu bibi ni mchawi. Kijana akaambiwa, akaanza kumtandika fimbo bibi mama yake. Kula viboko kabisa, mezidi uchawi. Kabibi kanaomba msamaha. Wangapi waliona hiyo clip? Ile ni Mbarara kule. Tandika viboko kwa sababu anaongea kile Kinyankole mimi nakisikia kinaingiliana na Kihaya. Kula viboko. Kula viboko. Mama yako hata kama umemkamata na hirizi, unampiga mama. Fikiria, kuna mama umekaa hapa, watoto wako wakivuta bangi wanataka kukupiga. Anachosema tu anasema, mpeni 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 mpeni, asije akamkata mtu mapanga. Uongo kweli? Kijana wako wa kike, wa kiume, tandika baba yake kabisa, ambia baba umezidi sana kumpiga mama, na sisi leo tunakutandika. Kula fimbo pale baba, unatulizwa. Vijana watu wanatengeneza kashfa. Siku hizi kuna mitandao hii ya kijamii, mtu anaweza akachukua akaingia kwenye mitandao huko ya ngono na vitu gani, mitandao ya picha chafu, akakata kichwa cha mtu, Alafu akachukua mtu ambaye ana ngozi kama ya kwako ambaye yuko, alafu akakata picha ya kwako. Si picha zetu tumeziandika huko kwenye mitandao, WhatsApp, sijui Facebook na nini. Anakata, anakipachika kwenye huyu mtu, alafu anaunganisha picha huko na mwanamke au na mwanamume mwingine, alafu anarusha kwenye mitandao, inaonekana ni wewe. Na unajua mtu wa kijijini wa Tanzania wengi hawana uelewa wa kujua kwamba hii picha ni feki au sio. Wanajua ni wewe, wako pale wanarusha, wanapachika pale na vitu gani. Tumeona hata watu wengine wanawakashifu masista wetu, mapadre wetu. Anakata kichwa cha sista ambaye amevaa kilemba, anakipachika kwenye mwili wa mwanamke ambaye yuko uchi. Wanasema ona huyu sista Mkatoliki. Tumeona watu wakizushiwa, wakitengenezewa, lakini kwenye hayo mazingira adui anatengeneza kashfa, Bwana anatutetea, anainua watu wanasema sio yeye, hiyo ni feki. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kama huwezi kuona hilo, ninyi hamjui mambo haya yanaendelea na Bwana anatutetea. Sisi tunaofanya kazi za utumishi, mapadre wangu, mnajua mnapotengenezewa kashfa. Sisi walei tunaohubiri Injili, makatekista hao, watu wanaoonekana wako kimbelembele kufanya mambo ya Mungu, wanatengenezewa kashfa. Amezidi kielele, anajipendekeza kwa paroko na vitu gani nini, lakini Bwana anatutetea. Tunaendelea kupendeza kwa jina la Yesu, kwa sababu Bwana yuko pamoja nasi.
Amina.
Haleluya kwa Yesu Kristo.
Amina.
Katika nyakati ambazo wanasubiri watoto wetu wafukuzwe shule ada, wanasubiri pengine nyumba zetu zianguke, wanasubiri pengine miradi yetu ife, wanaona tumetoboa, wanaona watoto wanaenda shule, wanaona unavaa hata kama ni mitumba, lakini unafua unanyosha, wanaona unapendeza, wanaona unang'ara, wanaona unasonga mbele. Kwa nini? Kwa sababu Bwana anakutetea.
Amina.
Kwenye hayo mazingira lazima umshukuru Mungu. Bahasha za leo za watu wenye moyo wa kushukuru. Huna moyo wa kushukuru, geti litakuwa wazi kwa ajili yako uende nyumbani. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina. Amina.
Kanuni ya 4, Kumbukumbu la Torati hiyo tayari na namba 4, ujasiri. Ujasiri. Tunarudi tena kwenye ujasiri wa mwana mpotevu. Kutoa ni kitu inahitaji boldness, courage. Ni kitu inahitaji ujasiri. Utoaji ni kama ilivyo msamaha. Msamaha ni kwa watu majasiri, niliwafundisha juzi jana. Na ukarimu, kutoa hela yako uingie kwenye ATM machine, uende benki, uende kwenye checkbook yako uandike cheki, useme napeleka parokiani, napeleka sijui kwenye injili. Unahitaji kuwa jasiri. Ukiwa mwoga, visingizio ni rahisi sana sana. Na watoto wangu wataendaje shule? Hela ina kazi nyingi za kufanya. Kwanza ile nyumba yangu ya kule ya kupangisha nataka kupaua. Ile kule rangi imechubuka. Kwanza muda wa gari yangu kwenda service umefika. Nini hivyo? Visingizio ili usitoe. Unahitaji kuwa jasiri kusema gari subiri. Kwa sababu sikuzaliwa na gari. Kuna mtu ametoka tumboni mwa mama yake na gari? Anyoshe mkono juu aliyetoka ameshikilia usukani kwenye tumbo la mama yake. Vitu vyote tumevikuta hapa duniani na tutaviacha. Ambia gari subiri, kama usafiri upo nitachukua na jirani yangu, rafiki yangu, au nitapanda bajaji, nitatembea kwa mguu, nitapanda bodaboda, nitapanda daladala, nitapanda basi. Subiri hii hela. Gereji itaenda wiki mbili zijazo, Mungu ata. Hii hela napeleka kwenye mkutano. Nimeguswa. Na airisha hii kuwezeka. Nilikuwa nimepanga kuwezeka wiki ijayo, siezeki. Hii hela napeleka kwenye injili. Leo nachukua bahasha, naweka, napeleka wakahubiri injili. Nimeguswa, kumbe watu wanaturoga kutoka mbali. Napeleka hela watu watumwe wakahubiri injili. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Unahitaji kuwa jasiri. Mara nyingi tunapopata hela ya kupeleka kanisani, shetani anailetea visingizio. Lakini ya kupeleka kwenye pombe hainaga visingizio. Ya kwenda disco haina visingizio. Pesa ya kuhonga haina visingizio. Wanaume, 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 wengine hawataki kuitika.
Hey.
Wakati mwingine huwa tunaonga wanawake huku tunawaomba na msamaha. Unachukua hela unahesabu 100,000, unaambia baby, mambo hayajaenda vizuri, nivumilie kidogo. Huku unahesabu cha cha cha. Nivumilie kidogo, mambo hayajaenda vizuri baby. Shika hii. Ambia baby bwana, mimi hii haitoshi. Si nilikuwa nimekuomba 200,000. Anajishaua kama kukukataa hivi. Najua mama jishaueni tu, wakati mwingine tunakuwa tushavurugwa. Tukikupa hivyo alafu ukasema kama huitaki nichukue, chukua hiyo kama hutaki. Wewe mwanamume jaribu kuichukua uone atafa au leta hivyo hivyo, utaambiwa tunaambiwa leta hivyo hivyo. Lakini tunahonga huku tunaomba msamaha. Yaani tunahonga huku tunatubu. Anasema baby chukua hii 30 bwana, mambo yangu hayajakaa vizuri. Yakaa vizuri nitakuongezea nyingine. Ile namba yako si bado M-Pesa ipo Basi unambembeleza yaani unahonga 30,000, 40,000, 200,000, unahonga nyumba, unahonga kiwanja, unahonga gari, huku unasema haka kagari ni kadogo baby, anza nako tu. Ngoja nijipange pange nitakuchukulia mpya, nitakuchukulia Kluger. Juzi mwalimu alikuwa anazungumza Kluger hapa. Wabibi wengine wameuliza Kluger ndo nini hiyo? Kluger ni aina ya gari, ni aina ya magari tu haya madogo ya kutembelea. Ni aina ya magari. Sasa unasema nitakununulia hiyo Kluger au nitakununulia Harrier. Hii haka kadogodogo anza nako. Yaani unampa, unamuonga mtu gari huku unambembeleza, lakini kanisani unaleta 1000. Kanisani unaleta 500. Lakini unahonga kwa kubembeleza. Mtumishi wa Mungu Marko anajaribu kutafakari alipokuwa anabembeleza. Yaani hela yako unahangaika huko unabeba hata matofali na mavitu gani, alafu unamletea mtu 40,000, 50,000, 100,000, huku unambembeleza, unamwambia baby hiyo ni kidogo sana, nivumilie. Hata kama una mpango wa kumuongezea nyingine, lakini unasindikiza ile na toba. Jamani, tunatubu kwa binadamu au kwa Mungu? Kwa Mungu 100, 200, 300, 500, tunasindikiza na magoti na ishara za msalaba. Unajua Wakatoliki wana mbwembwe. Hii fadha tuna kazi sana ya kufanya na nyinyi makatekista. Mtu unakuta na kamia mbili kake, akifika pale wakati wa kutoa sadaka, na unajua hii nyanda za juu kusini mmejaliwa kupiga magoti sana akina mama. Anaenda na kamia mbili kake pale, twende tukatoe, twende, twende tukatoe. Anadumbukiza 200, anainama, anapiga goti, anainama tena, anafanya ishara ya msalaba, ndo anakata kona sasa, anarudi taratibu. Unaweza ukasema ameweka milioni huko. Hapo angalia hii hela aliyosindikiza na mbwembwe zote, angalia uhusiano wa hela aliyoweka na nywele alizosuka. Hizi nywele nyingine hizi mnanunua hata mjui za marehemu wa wapi. Unanunua nywele 100,000 lakini unapeleka kanisani 500. Si uangalie uhusiano kati ya nywele na hela uliyotoa. Okay, basi umeshaamua kutuletea jero kanisani, kumletea Mungu wako 500. Vituko ni vya nini mpaka uweke foleni unatuchelewesha ibada kuendelea? Unaweka jamu. Tikise jirani yako hapo, mwambie acha vituko bwana na 200 yako, acha vituko. Hii 500 umeisindikiza na magoti na ishara ya msalaba na kuinama na vitu gani? Siku ukitoa 10,000 wewe ibada itaendelea kweli? Kwa makini. Na watu wengine tangu mmenunua nywele mpya, mmeanza kuota mnakufa kufa. Unajua ni nywele za marehemu yupi? Tuna kazi kweli yani. Kule Kariakoo ukienda Dar es Salaam wakati mwingine unakuta vijana wale machinga wanapiga debe, saa nyingine mawigi yale, zile nywele bandia. Unakuta wanapiga mbea, jamani, bei za zamani zimerudi, bei zimeshuka. Mawigi matatu 10,000. Mawigi ya mafungu. Si unakuta unatamba kweli na katani yako iko kichwani pale. Unajua saa nyingine unajua hii mambo ya nywele yana faida na hasara. Lakini kuna moja niliona kama ni faida. Hizi kofia za nywele wanavaa kina mama. Niliona ile kama ndo faida wanayopata. Mbali na kupendeza. Kweli walikatiza kwenye mto. Dada mmoja alikuwa ameshika mkoba wake. Sasa akakatiza kwenye mtaa wa vibaka.
Wale vibaka wakavuta ile pochi, yule dada akafanikiwa kuing'ang'ania, akakimbia. Ile anakimbia wakashika nguo, dada akapuruchuka. Ile amekaa namna hii, wakakamata nywele, wakabaki na nywele, yeye akatoroka. Akasema zina faida yake. Akasema wangekuwa wamekamata zile za kuzaliwa, si angekamatwa hapa. Akawaachia nywele, yeye akaenda. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Shukrani, ujasiri. Hitaji kule. Unaweza ukaahirisha kununua wigi. Sasa sinunui tena, nitasuka twende kilioni. Napeleka hela kanisani. Leo mkitoka hapa tunawachonganisha na wanawake zenu na wanaume zenu. Watumie message wale michepuko. Waambie baby, nilikuwa nikuletee 100,000. Sasa hivi nimegundua kule kwenye viwanja vya Amani kuna bebi wa mabebi. Hii laki napeleka, wewe subiri kwanza. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Unahitaji ujasiri kwa sababu unakuwa uko kwenye hatari ya kuachika. Halo? Bahasha za leo ni za watu majasiri. Kama ni muoga, geti toka pale. Sasa watu waoga waoga wanaojisikilizia hofu ya kuwa maskini. Utoaji sio ishu ya hofu, ni ishu ya ujasiri. Sio kwamba tunatoa hela nzuri kanisani kwa sababu hatuna matumizi nazo. Hela haijawahi kukosa matumizi hata mara moja. Ni swala la kujikatalia tu, ni swala la vipaumbele, la kusema we subiri, hiki kisubiri, hiki ni cha kesho kutwa na vitu gani na nini. Kama ni kula kilo ya nyama unaweza ukaahirisha, badala ya kula nyama mara tatu kwa wiki, unasema wiki hii nitakula nyama mara moja, nitakuwa nakula mboga mboga na vitu vingine, vingine naacha. Unaacha huo, unasema hii wiki sili nyama, hela yote ya nyama napeleka kanisani. Haleluya kwa Yesu Kristo. Sio kirahisi kuahirisha kula nyama au samaki, lakini ukiwa jasiri unaweza. Asante sister, Mungu akubariki sana. Ukiwa jasiri, sister anapiga makofi, anafurahi. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Soma kitabu cha Mwanzo sura 22 mstari wa kwanza hadi wa 3. Weke mkato. Alafu mstari wa 9 hadi wa 10. Hii somo utalimalizia kesho. Utoaji sio kufundisha siku moja. Kesho tunakuabudu kwa njia ya Ekaristi, lakini pia tutafundisha. Tuwezi kuombea mtu mchoyo mchoyo. Ndio saa nyingine watu hawaponi. Tembeza Ekaristi wakati watu bado wachoyo. Unamtembezea nani? Nani kwanza father atapona? Yaani unatembezea Ekaristi wachoyo. Unasema mtapokea nguvu. Wanazitoa wapi? Nguvu zitakaa wapi katikati ya uchoyo? Lazima uchoyo uondoke kwanza, afu nguvu ndo zitakaa. Haleluya! Haleluya kwa mwana kondoo wa Mungu aliye hai. Ikapae kae pale. Ndio tutatembeza. Kwanza tuondoe uchoyo uende pale. Mwanzo sura 22 mstari wa kwanza hadi wa 3, weka koma, aya 9 hadi ya 10. Hapa tunaenda kumuona Ibrahimu. Ndio muelewe kwamba utoaji ni ujasiri. Tunaenda kumtazama Ibrahimu. Fikiria Ibrahimu. Fikiria juu ya Ibrahimu. Kabisa Ibrahimu kumchinja mwanao, kumuua mwanao. Unafikiri bila ujasiri angefanya? Ibrahim pale alikuwa anaongozwa na hizi kanuni zote nilizowafundisha: upendo kwa Mungu, imani kwa Mungu, shukrani kwa Mungu, kwa sababu yule mtoto Isaka alipewa kimiujiza miujiza na ujasiri. Kuna watu wengine wazazi mko hapa kwenu wamezaliwa watoto wa kiume 7. Kijana mmoja pengine alijitokeza akataka kwenda seminari, baba akakataa kwenda tu seminari, hata haendi kufa, kwenda tu seminari ili awe padre. Kuna wazazi hapo wamekataa, wakati ana madume 9. Ndio matokeo yake yule aliyemkatalia kwenda seminari, hata kama amesoma yuko Dar es Salaam ana hela, hata kama ni mfanyabiashara, hakutunzi. Kwa nini hakutunzi? Anatunza watu wengine. Ukipiga simu unaambiwa da, mtoto wa mzee Sanga, mtoto wa mzee Msigara ni mtu mkarimu sana, anasaidia watu. Unasikia kwa watu wengine wote anasaidia, lakini nyumbani hatumi hata 100 ya sukari. Kwa nini? Mungu alikuwa amemteua kuhudumia taifa lake.
Wewe ukakataa asiende seminari. Sasa anahudumia wengine, wewe unakosa msaada. Ndio unakuta akina mama na akina baba wanalalamika, mwanangu ana hela, ana cheo, ana biashara, lakini hanitunzaji wala hanikumbuki. Ukumbuki wakati anataka kwenda utawa ulipomkatalia? Unakumbuka? Muulize jirani yako, unakumbuka? Ehe, soma usikie.
Ikawa baada ya mambo hayo, Mungu alimjaribu Ibrahimu
Kamjaribu Ibrahimu, je, huyu ana upendo? Je, huyu ana imani? Je, huyu ana moyo wa shukrani? Je, huyu sio muoga? Akamjaribu, akafanyaje? Ehe.
akamwambia, "Ee Ibrahimu."
Akamwambia, Ibrahimu, ehe, niko hapa.
Naye akasema, mimi hapa. Akasema, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee
Ehe, chukua mwanao wa pekee, sio tu mtoto miongoni mwa wanaume wengine 9, 10. Mwanao wa pekee afanyeje?
umpendaye Isaka,
Unayempenda. Ehe,
ukaende zako mpaka nchi ya Moria, umtoe sadaka ya kuteketezwa
nenda Moria. Sadaka ya kuteketeza Moria ni hapa kwenye viwanja vya amani, kwenye mkutano huu. Nenda mpeleke Isaka, alafu iweje?
huko juu ya mlima mmojawapo nitakaokuambia.
Nitakapokuambia.
Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye
Ehe. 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 Hapo mstari, neno la kupigia mstari kwenye Biblia yako ni akaondoka. Sio akabaki wala akakatalia mwanaye, aliondoka akampeleka. Lazima uondoke kupeleka sadaka ya Bwana. Haleluya. Ehe.
na Isaka mwanawe, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa.
Ehe. Kachanja kuni. Alafu
Akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu.
alipoambiwa na Bwana, sadaka upeleki mahala popote. Kuna mahala, kama sio kwa paroko, sio kanisani, ni kwenye Injili. Kama sio kwenye Injili, kwa wahitaji, kwa yatima, kwa wajane, kwa watumishi wa Mungu. Ehe.
Mstari wa 9, wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu.
Kuambiwa na Mungu.
Ibrahimu akajenga madhabahu huko, akaziweka tayari kuni.
Ndio.
Kisha akamfunga Isaka mwanawe, akamweka juu ya madhabahu, juu ya zile kuni.
Na sisi tutawapa kuni hawa leo. Bahasha no kuni. Hebu sema kuni. Leo tutakupatia ukaweke madhabahu, ukaweke mule sadaka kuileta kwenye madhabahu. Alafu tena ehe.
Ibrahimu akanyosha mkono wake, akakitwaa kisu ili amchinje mwanawe.
Ehe. Chukua kisu kumchinja mwanae. Alafu ikawaje?
Ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni, akasema, Ibrahimu, Ibrahimu.
Akamwambiaje? Ehe. Ibrahimu, Ibrahimu, ndio niko hapa.
Naye akasema, mimi hapa. Akasema, usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao, mwana wa pekee.
Akamwambiaje? Mkono wako, ehe, ndio ninajua ya kuwa unamcha Mungu. Wa pekee, wa pekee. Manake nini? Ibrahimu unanipenda, Ibrahimu unaniamini, Ibrahimu unajua kushukuru, Ibrahimu wewe sio muoga. Haleluya, haleluya.
Amina,
Anasema wala usifanye chochote kwa mwanae. Hapo kuna fundisho, watumishi wa Mungu, kuna ufunuo hapo. Maanake usifanye chochote, maanake nini? Maana yake Mungu hana shida na sadaka yako. Mungu anapima tu upendo wako. Mungu anapima tu imani yako. Mungu anapima tu moyo wako wa kushukuru. Mungu anapima tu ujasiri wako. Hata usipotoa, injili inahubiriwa. Haleluya kwa Yesu Kristo.
amina.
Wewe kataa kutoa uone kama injili haihubiriwi. Inahubiriwa. Kuna majitu yamekaa huko, usione uliyekaa naye tu kamchukulia poa. Kuna majitu yamekaa huko yako tayari kuandika cheki. Mwaka 2016 nafikiri, kama sio 15, nilihubiri injili kwenye parokia moja ya Nyasubi Kahama. Wanaoifahamu wangapi wanaifahamu hiyo parokia? Nyasubi Kahama. Safi. Nilihubiri pale. Kuna mzee mmoja mstaafu, mfanyabiashara, yuko pale, aliandika cheki ya milioni 15 akatoa. Sasa nendeni mkahubiri injili. Haleluya kwa Yesu Kristo. Pigie Mungu makofi kwa ajili ya huyo. Kaa tu. Na hata hapa wapo, mimi nasikia kabisa kwenye akili yangu. Kuna watu wataandika cheki hata kama sio milioni 10, 15, lakini ataandika cheki hata milioni 2, 3 tu, na watokee kwa jina la Yesu Kristo.
Amina.
Haleluya.
Wapo. Hata kama utatoa sasa hivi, kuna siku utaandika cheki tukahubiri Injili. Pokea kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Akatoa. Mungu anaangalia tu imani yako. Sio kwamba anashika hiyo hela haimpunguzii Mungu utukufu wala kumuongezea. Inakuweka karibu na Mungu. Wewe ndio unapata faida. Lakini kwa nini watu hatutoi? Kwa sababu ya uoga, hofu. Hofu ya nini? Hofu ya umaskini. Hofu ya nini? Hofu ya kupungukiwa. Hofu ya nini? Nitaonekanaje? Toa. Mwambie jirani yako toa. Toa. Kanuni ya mwisho, uaminifu. Kanuni ya mwisho ya matoleo ni uaminifu. Kanuni ya mwisho ni uaminifu. Kutoa tu kwa uaminifu. Basi. Sura ya 4 mtaenda msome yote. Hasa mstari wa kwanza mpaka wa 10. Nendeni mkasome habari ya Kaini na Abeli. Kaini na Abeli, wala nisiseme maneno mengi, muda umeisha. Kaini na Abeli, ishu yao ilikuwa ni ya uaminifu tu. Kwa nini Kaini kwenye mazao yake anachagua mazao mabaya ndo anatoa dhabihu, ndo anatoa sadaka? Alafu Abeli anaenda kwenye wanyama wake anachagua wanyama walionona anatoa. Kwa nini? Kwa sababu ya uaminifu. Wala hawakuwa wameagizwa kiwango cha kupeleka, lakini ule upendo, ile imani, ule ujasiri, ule moyo wa shukrani ndio kanuni iliyomuongoza Abeli. Akachagua wanyama walionona kwenye zizi lake, akamtolea Mungu sadaka ikakubaliwa. Huyu mwingine kanuni ya uchoyo ilimuongoza, ya kukosa imani, ya kukosa upendo, akukosa ujasiri, ya kuogopa atakuwa maskini, akachagua vinyonge akampelekea Mungu. Kilichotokea kila mtu anakifahamu, hatuna sababu ya kusoma. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu anahitaji watu waaminifu tu. Nini maana yake? Ni kuondolee hofu. Nilisema kanisani juzi hapa wakati nahamasisha mavuno, na kuna mavuno huko yanaendelea, shukrani za mavuno kwenye mitaa yetu, kwenye jumuiya zetu. Huko ndio wakati sasa wa kutoa kwa shukrani, wa kutoa kwa uaminifu, kanisa lione matunda ya kongamano. Ndio pa kutoa. Na watu watakapotoa kwa wingi, nyinyi viongozi wa jumuiya au makatekista, msiseme fulani ana kihelele. Wakarismatiki sehemu nyingine wamekuwa wanapeleka sadaka kubwa kubwa, viongozi wale wenye wivu ambao hawawapendi wanasema hao wamezidi, wanajipendekeza. Kwa nini watoe vingi kuliko wenzao? Wenzako wanajua kumtolea Mungu wao, sio waoga tena. Haleluya! Wanaotaka kutoa wacha watoe, kwani vya kwako wewe, vyako si umebaki navyo nyumbani? Kitu gani kinasababisha wewe roho inakuuma? Mimi nimeamua kuleta ng'ombe, wewe roho inakuuma. Wewe wa kwako si unaye nyumbani, kwani nimechukua wa kwako? Wewe vipi bwana? Mwambie jirani yako wewe vipi? Wewe vipi? Mimi nimechukua milioni yangu nikasema napeleka shukrani ya mavuno. Wewe unasema roho inakuwa inakuuma kwa sababu ile milioni huna na haujaletewa wewe, unatamani upewe wewe. Hatukupi, ni ya Mungu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ndugu zangu, Kaini na Abeli, kuna watu mmekaa hapo, kuna ambao mna roho ya Kaini, roho ya kutoa vinyonge, roho ya kutoa senti, roho ya kutoa mia mia. Hiyo ni roho ya Kaini. Na roho ya Kaini imejaa kwenye kanisa Katoliki. Hakuna katika makanisa yaliyopo Tanzania kanisa linaloongoza kwa kutoa sarafu sarafu, chenji chenji kama kanisa Katoliki. Jumamosi jioni ndio siku maarufu ya Wakatoliki kutafuta chenji. Wai dukani kabla hawajafunga tu, wai chenji ya sadaka. Unakuta familia nzima, ukihesabu familia yenye watu 10 wanatoa 2000. Baba anachukua 500, mama anachukua 500, 1000 inayobaki watoto wanagawana pale, watoto kama 7. Alafu ndio wanakuja Jumapili. Misa ya kwanza baba akatoa 500. Misa ya pili Baba akatoa 500. Misa ya tatu ya watoto, watoto wametoa 100 100. Wanaonekana familia kwa fulani wametoa. Kumbe ukijumlisha zote kwa pamoja 2000. Muulize jirani yako, familia yako wanatoa ngapi? Nilikuwa naongea na makatekista leo na hapa narudia. Makatekista na wanakwaya ndio wanaoongoza kwa kutokutoa sadaka kanisani. Halo? Masista na mapadri hao tuache. Kwa majitoleo yao na nadhiri zao na viapo vyao, nadhiri ya umaskini, hata wasipotoa tayari wameshajitoa wenyewe, wamejitoa kila kitu. Lakini wako mapadri wajanja siku hizi, hata akiwemo Father George na vitu gani anatoa akiwa akipata chochote. Father George juzi si amesherehekea hapa miaka 11 ya upadri wake. Tumemshika mkono tu tukampa kaela kadogo, alipata kadogo sana. Lakini mjanja anachukua, ukiona wakati wa kwenda kutoa anajua amepata kale alikokapata, hata kama alipata 20,000 ana mega hapo buku mbili, unaona anakunja kanzu yake anaenda kutoa. Watu wanasema Father anatoa sadaka, anatoa, si amepewa hela.
Amina.
Haleluya kwa Yesu Kristo. Kila hela inayopita kwenye mikono yako kuna hela ya Mungu.
Amina. Amina.
Hata na nyinyi masista mkitaka kuanza kutoa mnatoa, mnakuaga na hela. Hao masista usione wamejikausha, saa nyingine wanakuaga nazo. Lakini wanaziacha kwenye simu, wanaziacha kule kwenye vyumba vyao ambako hakuna mtu mwingine anaingia. Haleluya kwa Yesu Kristo.
Amina.
Mnapopata sister mtoe. Kama hamna hakuna shida, hakuna anayewadai. Lakini kuna wakati mnasaidiwa. Ila nyinyi mnakausha, mnatuma nyumbani kule Upango. Nyumbani mnatuma, kanisani hamtoi. Toa. Kama umekaa hapo na jirani yako ni sister, ni katekista, ni father, mwambie toa hela. Hii injili inakula kote. Tumsifu Yesu Kristo. Jasho litawatoka masista na mapadri mliokuja kwenye huu mkutano na makatekista. Mungu anisaidie, sijui kama mwakani mtanialika tena. Haleluya.
Amina.
Kwa tutoe kwa uaminifu. Kwa nini jamani?
Wa uaminifu.
Usitoe kikubwa wala usitoe kidogo. Toa ulicho nacho. Hiyo ndio kanuni ya utoaji. Unatoaje ulicho nacho? Kile tu ambacho Mungu amekupatia. Mwenye milioni 20 atoe milioni 20. Mwenye 1000 atoe 1000. Hatutataka wewe mwenye uwezo wa 10,000 utoe 200,000. Una uwezo wa 10,000 ndio. Una roho ya Abeli, ya ukarimu, ya upendo, ya imani, roho ya Ibrahimu, ujasiri ndio, natoa. Lakini sio una uwezo wa 10,000 alafu unatoa 2,000. Ambaye hana hakuna shida, njoo wewe mwenyewe. Kwa sababu Mungu anajua hauna leo wala hakuna deni. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini uwe mwaminifu, ni hauna kweli, hapo tu utakuwa umemaliza. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Jina la Bwana.